Bila shaka wewe ndio uliochukua dawa ya mama, na nia yako yote mchongo wangu mimi ufeli. Haya, umeshafeli. Sasa leo sitokuacha salama, na kuua na kutupia porini.
Kombola! Kombola. Watakumua mtoto mzee. Umedata au? Ah, tuachane nayo mwanangu. Kitambo sana rafiki yangu. Umebadilika mwanangu, umekuwa hivyo sasa hivi mzee, na makoti nini? Kofia hiyo. Kitambaa chako chekundu, mganga si mganga. Ah. Seka una mapembe vipi mwanangu? Eh? Kombola.
Kwa nini unataka uniue? Nimekukosea nini? Au nimekufanyia jambo gani mpaka unataka unipoteze kwenye macho yako?
Kombola! Kombola! Ya. Waswa kunikataa mzee baba. Kitambo sasa tujaonana rafiki yako. Sasa ondokaje kila kinyamsisi hivyo?
Kaka, mimi naona upo tofauti sana na watu wa kijiji hiki. Bila shaka wewe ndio utakayeendana na mimi. Nisiongee mengi, lakini asante.
Binti aliyepewa nyota akaona kilicho mbele, kila tukio linalotokea na lile lililopita. Alipotazama watu akajua siri zao, macho yakawa taa usiku na mchana. Lakini nyota ile haikuwa ya amani. Kila aliporudi nyumbani kulikuwa na heka heka. Mlangoni pana ukimya, ndani kuna woga. Kila uso wa jirani unaficha lawama. Nyota mbaya, nyota mbaya, unamwaga machozi. Nyota mbaya, nyota mbaya, umemleta gizani. Binti aliyepewa nyota sasa nalia sana. Nyota mbaya, nyota mbaya, ni mchana haufichi. Wachawi walipopita wakaacha alama, vigagula kwenye vichaka vikacheka kimya kimya. Akaona maji yakiwa moto kama damu, na ndoto zikapasuka kama ngozi ya ngoma. Aliuliza mbingu, kwa nini miezi hii? Jibu likamjia pole pole, subira na dua. Lakini nyota ile haikuwa ya amani. Kila aliporudi nyumbani kulikuwa na heka heka.
Ah, shemeji, naona mwenyewe unajiachia kijijini huku.
Yaani sisi tunakuja wageni tunakukuta umelala. Tena kibaya zaidi unajilaza kifo cha mende. Inaonekana kijiji chenu kina amani sana. Maana ulalaji tuliokukuta ingekuwa mjini kule, sidhani hata kama suruali ingebaki. Watu wangekuibia kila kitu. Sikiza shemeji. Kwanza kabla ya yote hebu niambie, mke wangu yuko wapi? Mmekaa na mke wangu mwezi unapita mpo naye tu kijijini. Yaani mnashindwa kuthamini kwamba yule mwanamke mimi nimeoa na nimetoa hela nyingi sana. Yaani mpaka mimi nafunga safari kutoka mjini kuja huku kumfuatilia mke wangu. Hivyo hilo unalionaje?
Shemeji, ndio unakuja yani bila hata salamu. Ah, shemeji, ongeza na salamu basi.
Mimi naamini kuonana tu ni salamu tosha. Na kama ningewakuta wagonjwa, singekukuta umejiachia kama hivi. Inaonekana kabisa nyinyi mmefurahia maisha. Ila mimi ambaye mke wangu sipo naye kule mjini tunaumia. Wewe familia yako si unayo yote? Dada yako, mke wangu wote mnao huku. Mjini mmeniachia kishemeji changu hicho. Yaani mpaka yeye mwenyewe amemiss dada yake, mimi pia nimemiss mke wangu. Tumeamua kufunga safari kuja huku. Alafu naambia nisalimie nini sasa? Mimi naona tayari tushaonana hapa, tayari salamu imepita hiyo. Niambie tu mke wangu yuko wapi, shemeji yangu mwingine yule yuko wapi? Mimi niwasalimie, nichukue mke wangu niondoke.
Kombola mwanangu, vipi mzigo wangu umefika kwa Zamda? Maana nina kizawadi nimekuandalia, nataka nikukabidhi. Yaani kila ninavyokupa kazi yangu ni mtu wa kushindwa tu. Hivyo lini utakuwa na mafanikio wewe, mpumbavu mkubwa wewe? Kichwa kikubwa akili hamna. Si ndio? Alafu ninavyokuambia unanitolea ni macho tu. Wewe unashindwa kuongea.
Mama, haya yote msababishaji ni mjukuu wako.
Mjukuu wangu gani?
Mjukuu wako Ema.
Ema?
Ndiyo mama. Ema ndio ananifilisha mimi. Ina maana mambo yangu yote yanayofeli yeye ndio msababishaji mkubwa.
Na imekuwaje mkutane na Ema? Eh? Na wakati Ema anakokaa ni mbali. Kiranga iko ulimfuata wa nini nyumbani kwao? Nilikwambia upitie kwao.
Mama, kipindi naenda nimekutana na Ema na nimejitahidi sana kumkwepa, imeshindikana. Alivyoniona tu kama alianza kunigundua hivi. Nilipofika kwa Zamda najisachi dawa sina mfukoni. Akili yangu inanipa kabisa ile dawa ameichukua Ema.
We mtoto usimtanie wewe. Mtoto wewe, mtoto wewe, mtoto wewe. Hivyo unajua ile dawa imegharimu shilingi ngapi ile pale? Eh? Leo unaenda kumwachia mtoto anachukua. Tena ukome mtoto, uishie hapo hapo. Naomba uinuke ukachukue dawa yangu kwa Ema. Usiporudi nayo hapa leo, chakula changu huli na hapa nyumbani utahama. Tena usinichanganye, nimekwambia amka haraka sana uende. Toka, nimekwambia inuka uondoke. Nitakupiga na kiatu mimi. Fanya haraka, nitakuumiza mie. Ni watoto wengine jamani. Tunazaa tunatoa machango ya tumboni jamani. Lione pale lilivyokuwa. Koti kubwa, mtu mwenyewe mbuya hela. Lione. Na ukirudi bila dawa yangu leo wewe, uli misikio lione pale. Ngwi ngwi ngwi.
Shemeji, mimi ndio nina makosa. Najua makosa yote kaombewa binadamu na sio mnyama. Mimi kwa sasa shemeji sina cha kukuambia. Ila naomba twende sehemu.
Sasa shemeji, mbona kama unatetemeka? Kwa tatizo gani?
Ndio maana nakwambia naomba twende sehemu. Hiyo ndio itakuwa na majibu yote shemeji.
Unataka tuende sehemu gani? Si bora tu utuambie hapa hapa. Maana yake nimemiss dada Pau, nimemiss dada Emi. Yaani nilivyokuwa kule mjini kule, nikigeuka hivi namuona shemeji. Nikigeuka huku namuona shemeji, nakosa hadi amani. Nimemiss dada zangu.
Kaniaga nakuja kumuuguza mama anaumwa. Sipati taarifa za mama anaumwa. Sipati taarifa za mke wangu anaendeleaje. Simu zote hamnipigii, mmenyamaza kimya. Yaani nafika kipindi mimi na shemeji yangu tunapata wasiwasi. Hali ya mama inaendeleaje? Shemeji yangu kila siku ananiuliza, nashindwa la kumjibu. Kutokana na simu hampatikani, watu wenyewe kurudi, mke wangu harudi. Inasababisha sisi tunafunga safari kuja hadi huku. Sasa niambie, mama anaendeleaje na mke wangu yuko wapi? Yaani sitaki swali lingine, sitaki maswala mengine ya salamu wala nini. Nataka jibu hapo. Mama anaendeleaje na mke wangu yuko wapi? Na kama mama anaendelea vizuri basi mimi nifuata mke wangu nirudi naye mjini. Sina kingine.
Hata mimi unavyoniona hapa sikuweza kumuona Emi, na wala sijui Emi kichwa chake kimeangalia wapi au amelazwa lazwaje Emi. Namaanisha kwamba Emi ameshakufa,
Unasema nini chizi wewe?
hatupo naye tena duniani.
Shemu, hebu tuache utani. Kama nilianza mazungumzo naye kwa masiara, hebu tuwe kwenye serious wa hali ya juu. Yaani mke wangu mimi amefanyeje? Kama kuna mchezo mnacheza, dada yako umempatia mwanaume mwingine. Leo mje mdanganyie ujinga ujinga kama huo. Mimi sitakubali. Ninachohitaji ni mke wangu, niondoke naye. Nimeoa, nimetoa mahali na nilikuwa naishi naye. Msije mkaniletea michezo mingine ambayo haieleweki. Tutakuja kukosana na mtaniona mimi ni mtu mbaya sana. Sinaga huruma kwenye maisha. Sasa mtu akiingilia kwenye njia zangu. Hivyo shemeji, nakuonya, usije karudia kauli nyingine ya kipumbavu kwenye mdomo wako kuniambia kwamba mke wangu mimi amefariki, hali ya kuwa sijajua ugonjwa, sijapata simu aina yoyote ile hata ya ajali, kuja kuingiza mambo ya kijinga kwenye maisha yangu. Ninachotaka hapa ni mke wangu na si kitu kingine. Nimemaliza.
Kaka, unachoongea ni kweli?
Amina, sitaki upitie maumivu niliyoyapitia mimi kaka yako. Ni kweli kwamba Emi hatupo naye tena.
Penzi wangu uliponiaga, ulisema ni siku chache tu, nenda kumuuguza mama yangu, nitakurudia mume wangu. Nilibaki nikihesabu siku, nikingoja sauti yako usiku. Sikujua machozi yalinisubiri, sikujua moyo wangu ungezikwa hai. Kila simu niliyoipiga, majibu yalikuwa kimya. Kila mtu alificha ukweli, wakaniacha gizani peke yangu. Kwa nini mlininyima habari? Kwa nini mlinificha ukweli? Mke wangu amelala kaburini, mimi bado nilikuwa na mgoja. Nilinunua zawadi ya mtoto nikidhani atakuja duniani, lakini mke wangu na mwanangu wote wakaondoka bila kwaheri.
Mdogo wangu, mipango ya Mungu siku zote hainaga makosa.
Sikiza shemeji, kwambia kitu kimoja. Kama mmeshindwa kuona thamani yangu mimi juu ya mke wangu, mmeshindwa hata kusubiria nije nione maiti ya mke wangu, basi huyo mmemzikanyie, sio mke wangu mimi Emi. Ninachohitaji mimi kutoka hapa ni mke wangu na sio kitu kingine.
Shemeji, shemeji.
Nimebaki na maumivu moyoni ambayo hayatapona milele. Kila nikisikia jina lako machozi hunitoka yenyewe. Mke wangu nisamehe, sikuwepo uliponihitaji. Mwanangu nisamehe.
Nyota mbaya juu ya
Karibuni.
Asante mama.
paa,
Habari za hapa?
Salama.
mama alilia hadi sauti
Ah, namshukuru Mungu mama.
Habari mama.
Nzuri, vipi hali?
Salama tu. Samahani mama.
Naam.
Tumekuja tuna shida. Na sisi ni wageni kwenye mji. Tumetokea kijiji cha jirani hapa. Tumekuja kumtafuta binti yetu. Ni binti wa makamu hivi. Amepotea toka jana. Kwa hiyo tukajitahidi kadri ya uwezo wetu kuzunguka. Tukazunguka bila mafanikio. Kwa hiyo tukaamua tuje huku, labda inawezekana ukawa umemuona binti yoyote anapita pita mitaani.
Hapana, sikumuona, ila kuna tangazo jana nimelisikia kuna mtoto ameokotwa. Sasa sijajua kama ndio huyo au la.
Dambo. Mungu mkubwa.
Ni kweli.
Inawezekana atakawe binti yangu.
Mama. Sawa, kwa muda nataka wape.
Huyu mtoto nina imani atakuwa kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti sisi hatupafahamu. Kwamba tupeleke.
Na mimi kama mnavyoniona hapa nafunga mlango niende kwenye pilika zangu kwa muda huu.
Mama. Tunakuomba. Hatuwezi kupoteza muda wako bure. Tutakupa chochote kitu, angalau tu tufikishe hapo. Zamani mama, tunakuomba.
Sawa, hamna shida, acha niwasaidie. Kwa kweli ni tatizo.
Asante mama.
Sawa, tunashukuru.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa. Kwa ploti wanafukuza kivuli changu, wanasema nimebeba kitu cha giza
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Aha.
moyoni.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni sana.
Asante. Mwenyekiti, huu ni ugeni wako. Wametoka kijiji cha pili. Naomba uwasikilize ujio wao.
Aha. Bwana, karibuni sana. Karibuni sana katika kijiji hiki cha Zombo. Na mimi ndo mwenyekiti wao, naitwa Bogojo Mlugulu Msomi. Karibuni sana kwenu na amani. Karibuni.
Tunashukuru mwenyekiti. Ni kweli sisi tuna shida. Sisi ni wageni hapa. Tunatokea kwenye kijiji cha Msetule. Lakini ujio wetu hapa mwenyekiti, tumepotelewa na binti yetu wa makamo hivi. Kwa hiyo katika jitihada zetu tumemtafuta sana, hatukufanikiwa kumpata kule. Ndio tukaamua tuvuke huku kwako. Na tulipofika tu tukakutana na dada. Dada angalau kidogo akatupa kitu cha kututia imani. Akatuambia kwamba kuna binti alipatikana hapa. Hivyo ndo tumekuja mwenyekiti. Bila shaka huyo ni binti yetu. Tunakuomba mwenyekiti utupatie.
Binti.
Yes.